Japo Simba wanatukwaza wachezaji, lakini vile vile timu yetu sisi hatukati tamaa kama mashabiki. Umeona, tunazidi kujipa moyo, siku zinaendelea. Japo wachezaji pia wanatuangusha sana sisi kama mashabiki, na ndio maana hata sometime tunafikiaga muda tunakataga hata tamaa kwenda uwanjani kuangalia mpira wa Simba.
We ni miongoni mwa washabiki ambao wamewahi kugoma kuingia uwanjani.
Mimi hapana, sijawahi kuisaliti timu yangu. Na maana hata kama washabiki wengine wakisema leo hatuwezi kwenda kwa sababu wachezaji wetu wanatuangusha, timu yenu imekuwa mbovu sijui nini, hayo ni maneno tu, afu zile ni hasira. Baadaye hasira zikiisha wanarudi pale pale.
Tumewahi kusikia baadhi ya mashabiki wakisema kwamba Ahmed Ally asikanyage Mbagala kutokana na tudanganya sana. Wewe hujawahi kutamka neno hilo?
Kivipi?
Kwamba Ahmed Ally asije Mbagala kwa sababu anatudanganya sana, maneno yake mwisho wa siku anavyovisema havitokei uwanjani.
Hapana, hatujai kusema hivyo, na wala yani yale ni maneno tu, ndio maana kama nilivyokuambia ni maneno tu ya hasira. Na hata kama Ahmed Ally angekuja Mbagala hii wasingemfanya chochote, wangezidi tu kushabikia naye, kushangilia kama hivyo, mambo mengine yakaendelea.
Na tumeona sasa hivi usajili uliofanyika ni mzuri sana. Karibia wachezaji wote wamebadilishwa. Kwako wewe ni unaona nini kitakachotokea katika msimu wa 24-25 katika usajili huu ambao mmesajili?
Katika wachezaji waliosajiliwa sasa hivi, kwangu mimi nina imani timu yetu imerudi kwenye uhalisia wake wa zamani, tofauti na sasa hivi. Yaani naona na imani wachezaji wa sasa hivi waliosajiliwa hawatutuangusha kama mwanzo. Na imani watazidi kutufurahisha zaidi.
Kwa nini unasema hawataangusha kama mwanzo? Kwani kipindi kile ulijua kama watawaangusha?
Yaani of course iko hivi bwana, katika huu mchezo. Yaani kuna vitu vingi sana. Yaani kuna vitu vingi sana, lakini is up to you, ina maana hatujali. Yote ni tuseme katika kazi au katika mambo ya mpira, changamoto zipo nyingi sana kwa sababu sisi pia ni binadamu. Umeona eh? Alafu vile vile maisha yanabadilika. Kama hawa kwanza alifanya hivi, na imani hata hawa sasa hivi hawatutuangusha.
Na ukitazama Simba namna ambavyo wameboresha kikosi, labda ambapo ulitamani, yani kabla hata hawajasajili, ambapo ulikuwa unatamani wafanye maboresho kabla ya yote, umeona ni wapi na ambapo tayari wamefanya katika eneo ambalo ulitamani sana lifanywe maboresho?
Yaani kivipi?
Je, usajili uliofanyika wa msimu huu imefanyika au bado sehemu ambapo ulikuwa unatamani wewe hakujafanyika maboresho?
Hapo mimi naona ni sawa tu.
Sawa.
Ni sawa. Alafu vile vile kama sisi washabiki tulisema kwa nini wamemtoa Chama, si ndio? Lakini namba ya Chama aliyotolewa na kaingizwa mtu, kwangu na imani ninaona ni yale yale. Chama alivyoondoka Simba kwenda Yanga, of course hatukuumia. Umeona?
Umia kweli?
Hatukuumia. Hatujaumia. Japo wapo baadhi.
Wewe ndio wa kwanza lakini kusema hivyo.
Wapo baadhi. Sawa, hata mimi mwanzo niliumia, lakini baadaye nikasema kwa sababu hizi ni kazi. Ni vile vile hata kutakuja wachezaji wengine ndo kama hivyo watatufurahisha. Mambo mengine baadaye maumivu tutasahau.
Kwa hiyo unaona mastrike ambao wameingizwa watafanya kikubwa zaidi tofauti na vile ilivyokuwa msimu uliopita.
Na imani hiyo watafanya vizuri zaidi, na tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu wafanye hivyo, na sisi washabiki wazidi kutufurahisha. Yeah.
Na inakupa imani gani kwa hivi tunaona Simba wamefanya mazoezi na wamecheza mechi za kirafiki, lakini mechi zao hazijaonyeshwa, lakini mlikuwa mnatumia taarifa kwamba tumeshinda magoli mawili, tumeshinda simu ngapi? Wewe imekupa imani ya kwamba ni kweli tumeshinda au ni mauzauza?
Kwa mimi kwa sababu ni mshabiki, nitafuatilia mpaka nitajua kweli.
Umeona? Siwezi eti kwa sababu napita nasikia watu wanaongea Simba labda amefungwa sijui, kwa sababu mitandao ya kijamii kama hivyo ipo na inaonyeshwa na ni kweli. Inabidi mtu naangalia. Hatuna imani hizo tu za kusikiliza maneno ya watu, na Simba siku zote hatujai kuferi, na ndio maana tunazidi kujipa imani.
Msimu uliopita ilikuwa mnasemwa sana kuhusiana na wachezaji kwamba mna wachezaji wazee. Sasa hivi wameboresha, wameweka vijana wengi kweli kweli. Je, unaona vijana wakienda kuleta ubishani katika Yanga namna ambavyo wanavyocheza sasa hivi?
Yaani kusema kweli, kwa kutokana na hawa wachezaji wa sasa hivi tuliosajili, na kama walikuwa wanasema kama eti Yanga nani Simba wachezaji wake ni nani, ni wazee. Sio kweli, kwa sababu unaweza ukawa ni mzee na ukaweka vile vile vijana, lakini hapana, hapana. Kufungwa mbona? Hapana, tukafunga sisi, sio kufungwa. Tukafunga sisi.
Kafunga.
Yeah.
Una imani? Bwana, Chama sasa hivi kamia kule, yule ambaye alikuwa mnamtegemea sana na unasema mtashinda. Ni kwa nini unasema mtashinda? Ni kwa sababu ya wakina Mkwala, wakina Mtale ndio unajiamini hivyo?
Hapana, sio kujiamini hivyo. Unajua sijui hata nikwambie nini. Kwa sababu kutoka Chama sio kama eti ndio kikwazo labda Simba haiendelei. Simba inaendelea na Simba yetu itazidi kutupa imani kutokana na hii timu ya sasa hivi tuliokuwa nayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ni kutoka Chama hajatunani bado.
Sasa wewe unawezaje kuielezea kwamba ni nzuri ikiwa haujawahi kuona mechi hata mmoja wamecheza?
Imani yangu tu na yani imani yangu tu ndio inavyonituma hivyo na nafsi yangu.
Hao wachezaji waliosajiliwa unawafahamu, ushawahi kuona wanacheza sehemu?
Kuwafahamu vizuri no sijawafahamu, lakini kama mshabiki nitawafahamu zaidi.
Kuelekea tarehe 8 ya Ngao ya Jamii, unaona mkishinda au mkifungwa
Tarehe 8. Tarehe 8 bwana tutashinda Simba.
mbele ya Chama?
Chama nani ni kwani?
Prince Mpumelelo Dube.
Hapana. Chama kuna wengine waliokuwa wameingia Dube.
Dube umemsahau?
Kaka bwana, mbona
Wewe sema ukweli. Unaona kama utashinda mbele ya Dube?
Dube ana nini kwanza?
Na Dube ashai kuwakosa kweli?
Hapana, hajawahi kutukosa, lakini huyo Dube kwenye timu nyingine, lakini sio kwa Simba yetu.
Kwa Simba yetu hivi. Kwa Simba yetu kwa sababu gani unasema hivyo?
Yaani kwa sababu unajua timu ya sasa hivi japo Yanga nao wana wachezaji,
Wanao.
lakini na sisi wachezaji wa sasa hivi tuliowasajili, imani hiyo hatuna.
Sasa Shamsa, tuzungumze kuhusiana na kikosi cha Yanga, namna ambavyo wamesajili, ukiona wameboresha, wao hawajabadilisha sana wachezaji, lakini unamzungumzia kama Clatous Chota Chama, ukamzungumzia Mpumelelo Dube, ukaja ukaona na pia huenda akaja Jean Baleke naye akawepo. Kwa usajili huo ukiunganisha na kina Pacome, ukaunganisha Aziz Ki, haupati wasiwasi kwamba labda pengine hiyo tarehe 8 mnaweza mkapata tabu kidogo?
Kwa imani hiyo hapo mimi ya kusema tarehe 8 kwa hofu hiyo hapo siwezi nikawa na hofu hiyo, kwa sababu eti kuna Aziz Ki, kuna Dube, kuna Pacome. Hapana, bado imani hiyo sina. Kusema eti Yanga atatufunga Simba, waliweza msimu huu hapa. Lakini kwa tarehe 8 hapana, sisi ndo tutawafunga Yanga.
Kweli?
Yeah.
Kwani msimu uliopita mliwafunga?
Sawa, of course walitufunga 5, lakini
Kwenye Ngao ya Jamii mliwafunga, mlifanya?
hatujafunga, walitufunga.
Mliwafunga? Hapana, mlishinda, mlicheza matuta kabisa.
Hapana.
Lakini safari unaona mtafika kwenye matuta au mtaishia kwenye dakika 90?
Hatutafunga kwa matuta, ila tutawafunga tu kawaida.
Sasa
Yeah. Mimi na imani hiyo hapo.
una imani.
Na imani na lazima tutafunga sisi Simba. Yanga hawezi akatunyong'onyesha tena.
Ikitokea mkafungwa utafanyaje?
Hamna jinsi, yote ni mipango ya Mungu, kwa sababu haina jinsi yani.
Sasa hamwezi kufungwa, ndio imetokea mmefungwa.
Kufungwa hatuwezi
Imani itavunjika au bado utaendelea kuamini?
kwa sababu ni mchezo na kwa huwezi kuwa na hasira.
Itakuwa ni mara tatu hiyo.
Sawa, hata ikiwa mara 4.
Wewe.
Eti kusema tufanye hivyo ili mradi tuisaliti Simba. Simba tuwezi tukaisariti.
Juzi tumeona Yanga wakiwachakaza Kaizer Chiefs goli 4-0. Haijakupa mshtuko?
Sawa, mshtuko lazima. Mshtuko lazima.
Ukawaza nini baada ya hapo?
Niliwaza kuwa tarehe 8 itakuwaje.
Ukaona kama vile mtafungwa nyingi?
Kufungwa nyingi hamna. Hawezi akatufunga nyingi.
Wewe nakwambia nataka goli 10 tena, so 5.
10 hawana uwezo. 10 hawana uwezo huo.
Uwezo
Isipokuwa safari hii hapa sisi Yanga ndo tutakomesha.
kwa maneno ya yanabaki juu hayafutiki haya.
Sawa, hayabaki na pia watakao niona, watakaona kama siko sawa sawa, lakini Simba safari hii hatuwezi tukafungwa na Yanga.
Maneno yanatunzwa haya Shamsa.
Sawa.
Ukifungwa ni kutafuta.
Nitafute, nitakupa zawadi.
Na mkishinda
Tukishinda, wewe unataka zawadi gani? Niambie.
niseme sasa hivi?
Sema.
Sasa surprise sasa hiyo.
Yaani of course hata ukitaka kusema sasa hivi, is up to you, sijari, naweza nikakupa zawadi, nikakutafuta, kaka njoo chukue zawadi yako.
Jamani mimi natamani ifike hiyo siku.
Kweli eh?
Mzungumzie Ahmed Ally namna ambavyo amejituma kuwapoza mashabiki. Kazi aliyoifanya kubwa. Nini la kumwambia kwako wewe Ahmed Ally namna unavyomfahamu kazi aliyoifanya katika msimu wa 23-24?
Ahmed Ally, cha kwanza mimi nampa hongera sana. Yuko imara na kazi yake. Na pia hata kama washabiki tunamsemea vibaya, umeona watu wanamsemea kama tutakapomwona Ahmed Ally popote tutampiga sijui nini, hizo zote ni hasira. Angekuja hata maeneo ya Mbagala Ahmed Ally asingefanyiwa chochote, wasingempiga wala asingemfanya chochote. Zaidi tu washabiki ndo tungekuwa kama hivyo, tungekaa na kumpa tu asante Ahmed Ally kwa sababu ni msemaji wetu, yuko imara. Timu yake inavyofanya, ni mtu ambaye ningekuwa ni mwingine angefadhaika na angekunja moyo, umeona. Lakini ni mtu ambaye ni jasiri sana, yuko imara na timu yake.
Kwa hiyo Ahmed Ally anastahili maua.
Yeah, anastahili. Mimi mwenyewe ningemuona popote alipo ningempa zawadi.
Ahmed Ally huyo.
Yeah.
I say natumai anasikia.
Sawa, hata akisikia mimi mwenyewe ningempa zawadi kiukweli. Kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine kwa maneno ya washabiki hivi angefadhaika, afu mtu mwingine angekuwa angekata tamaa, lakini ni mtu mmoja jasiri sana. Hakufuata maneno ya shabiki, ameangalia kazi yake.
Shamsa, mambo ambayo yanaendelea kwa sasa mtandaoni ni kuhusiana na jezi ambazo zimetoka upande wa Yanga na upande wa Simba. Imekuwa kama sintofahamu fulani hivi, lakini kwa upande wako wamesema nyie mmetengeneza sanda ambazo huenda zikawazika tarehe 8. Wewe kwako unalizungumzaje kuhusiana na hizo jezi? Ni sanda kweli au imetumika kama jina tu?
Bwana, nikwambie kitu. Kwenye jezi yetu sisi kusema ni sanda sio kweli, hilo ni neno la kifupi tu, lakini jezi yetu sisi ni Sunderland. Sunderland ila ameweka kifupi, ila kwa sisi washabiki wa aina mbili sisi lazima vijembe vitakuwepo sisi. Washabiki wa Simba sisi uzi wetu ni mzuri sana, lakini ukija kwa washabiki wa Simba uzi wa Yanga ni mbaya.
Bwana.
Alafu ni uzi wa kijora. Uzi juu umechanganywa na rangi ya kitenge.
Uzi wa Yanga huo?
Yeah. Lakini sisi uzi wetu sisi umenyoka, hata wao wenyewe washabiki wa Yanga wameukubali huo uzi. Wameukubali uzi, lakini japo ndo hivyo vijembe vipo. Sisi wale tunaita ni vijora, wao wanatuita sisi sanda, lakini mtu ambaye anaelewa zaidi ile ni kifupi, lakini jezi yetu sisi Sunderland.
Bwana wewe, wameandika sanda na baadhi ya mashabiki wamekubali kwamba ni kweli zile ni sanda.
Ndo kama hivyo. Mimi kwangu mimi sioni eti kama ni sanda, watu aseme ni sanda, lakini ndo hivyo tutavaa sisi, hawavai wao. Lakini jezi yetu sisi ni tamu, na wao wenyewe baadhi, hayo ni maneno tu ya kujifurahisha, lakini ushoti wao wenyewe wanaipenda, wanaipenda hiyo jezi.
Lakini unaamini kwamba hiyo Tarehe 8 kwamba huenda ikawa kweli Sanda.
Tarehe 8 sio Sanda, itakuwa Sunderland.
Itakuwa ni Sunderland.
Yeah, kwa sababu uzi wetu sisi ni mzuri, yani kila mtu inaendana nayo tu, yani haijamkataa mtu, kwa sababu mimi mwenyewe jenzi yangu nimechukua rangi nani blue na nyeupe.
Kwa hiyo ushachukua tayari?
Nishachukua na bado sijaivaa, nasubiria tarehe 3 na tarehe 8 nikazizindue live, yani zaidi ya hapo.
Kwa hiyo usivae sasa hivi.
Sasa hivi siwezi kuvaa,
Hii ni wiki ya Simba sasa.
ni wiki ya Simba, lakini mimi sizi hapa nimevaa, nasubiri uzi wangu nikauzindue mimi mwenyewe. Yeah, nikauzindue taifa kwa Mkapa.
Mtu akisema nataka kununulia jezi ya Yanga huwezi kukubali.
Hapo pagumu hapo. Yaani ni sawa sawa ni mtu ananibadilisha dini, nitoke Uislamu niende Ukristo, haiwezekani.
We.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba Yanga wametoa vijola ndio maneno yako unayozungumza juu.
Yeah, uzi wa Kianga ni kijora.
Pale kuna sehemu ambayo labda wameandikwa kijola pale.
Hamna.
Sasa pale ile jezi kuna sehemu imeandikwa Sunderland, nani Sanda, uongo kweli?
Mwenyewe ameshasema Sunderland. Sasa hapo hapana.
Lakini wameandika Sanda pale.
Hapana, yaani ile ni Sunderland sio Sanda. Walikosea.
Kwa aliyeko nani?
Walo wachapishaji.